Ilikuwa ni tarehe 15 Novemba mwaka 1884 ambapo wawakilishi kutoka himaya mbalimbali za Ulaya, Skandinavia na Marekani walikusanyika mjini Berlin kuamua hatima ya bara la Afrika. Mkutano wa Berlin pia ulijulikana kama Mkutano wa Kongo kwa sababu mazungumzo mengi yalihusu udhibiti wa eneo kubwa la Kongo. Kansela Otto von Bismarck wa Ujerumani na Mfalme Leopold wa Pili wa Ubelgiji walikuwa watu muhimu katika mkutano huo ambapo hakuna kiongozi hata mmoja wa Kiafrika aliyekuwepo. Mataifa ya Ulaya yalikuwa na hamu kubwa ya rasilimali. Tayari yalikuwa na udhibiti fulani wa maeneo ya pwani ya Afrika, lakini Afrika wakati huo ilikuwa chini ya watawala wa Kiafrika. Mkutano wa Berlin uliwezesha makubaliano rasmi mapema mwaka 1885. Uliunda kanuni ya kile kilichoitwa ukaliaji rasmi wa mabavu, ikimaanisha kwamba jeshi lolote la Ulaya ambalo lingeweza kudhibiti eneo kijeshi lingeweza kulimiliki. Hiyo ilichochea kile kilichofahamika kuwa mpambano wa kuwania ardhi ya Afrika. Upanuzi mkubwa wa kikoloni ulifuata na ugawanyaji wa Afrika ulihusisha mipaka ya kibinafsi ambayo iliyagawa makabila ya kiasili na kuwaunganisha mahasimu wa jadi. Kuundwa upya kwa jamii mbalimbali za Kiafrika na madola ya Ulaya kulisababisha migawanyiko ya kikabila ambayo inaendelea hadi leo. Mipaka ya kikoloni ikawa mipaka ya kitaifa ya nchi huru za Kiafrika miongo kadhaa baadaye. Na migogoro mingi ya sasa inaanzia kwenye migawanyiko hii bandia iliyowekwa na wakoloni. Sifa ya mkutano wa Berlin ni udhibiti na ushawishi kutoka nje kwa nchi za Kiafrika na rasilimali zao. Bado unazungumziwa sana miaka 140 baadaye, kukiwa na shinikizo kubwa la Waafrika kwa kila mtu aliyehusika katika kujigawia ardhi ya Afrika kukabiliana na uharibifu uliotokea.